We vipi? Mbona piga piga kelele? Eh? Ah, basi baadaye mimi naondoka.
Sikuwaza kama yangekuja kuwa hivi, haya nayopitia, familia inatawanyika. Oh, hatuna kikao tena, minawaza nistawishe.
Ndio.
Nashukuru mpenzi wangu umekuja kwa wakati. Yaani sikutegemea kama utafika saa hizi. Nilijua unaweza ukachelewa.
Maana lazima nitike wito kwa sababu wewe ni mtu wangu. Kwa hiyo hata kama nikiwa nafanya kazi gani lazima niwahi.
Eti, eh?
Mm.
Mjomba, habari za nyumbani?
Naam mjomba. Salama tu za hapa.
Alhamdulillah, hapa salama.
Shikamoo.
Marhaba, huko kote huko nyumbani kwema wote wazima?
Wote wazima.
Wazima. Basi nashukuru na sisi hapa wazima. Mjomba, mimi nimekuita. Nimekuita hapa kwa swala lile swala letu lile. Lile swala la kuuza nyumba. Mjomba, vipi tena?
Eh, ndio. Eh, ndio.
Ah, mimi nimemaliza.
Na nashukuru sana. Lakini kukuita kwangu hapa kuna jambo nahitaji kukushirikisha.
Kitu gani? Ndio.
Maana nikaona siwezi kufanya peke yangu kwa sababu nina mpenzi. Kwa hiyo lazima nikwambie.
Sawa, wewe nishirikishe kwa sababu wewe ni mpenzi wangu. Kwa hiyo kama kuna jambo baya liwe zuri, lazima nishirikishe. Eh. Kwa hiyo wewe niambie tu unachotaka kuniambia.
Nimefanya utaratibu wote, nimekwenda kumwona dalali, nimezungumza naye, nimemalizana naye, kaniambia bado wewe tu fanya hayo mambo, mimi niko tayari, fedha ninayo muda wowote, fedha mimi ninayo.
Mjomba usiniambie.
Ndiyo, nikaona hapana, lazima mjomba nimuite. Ndio kukuita huku sasa kuja kukuambia kwamba mimi mambo nishamaliza, yamesimama vizuri kabisa, hayana mashaka, bado wewe tu. Ndio maana nimekuita hapa sasa nikuambie mjomba, shughuli imeisha.
Minawaza nistawishe mji wa baba na mama,
Mimi kuna biashara ambayo nimeplani kuifanya.
ndugu zangu wanigawanya.
Wazo zuri, eh? Biashara gani?
Nimeplani kufanya biashara na hiyo biashara nitaifanya kwa njia ya mtandao.
Oh, ah. Ujue ni wazo zuri sana kwa sababu ni wanawake wachache sana wenye mawazo kama ya kwako wewe. Asilimia ya wanawake wengi sasa hivi ni kuwa kwenye vigodoro, kwenye ngoma, kwenye mashughuli, mara kijola hiki, mara hivi. Lakini kama umeplani biashara, ni wazo zuri sana.
Hii habari njema. Sasa mjomba wangu nikwambie, ile hati bado iko sehemu salama.
Ndiyo, ndiyo,
Hata usiwe na mashaka.
ndiyo.
Yaani ile sehemu hata mbu hawezi kuikaribia.
Eh? Mimi nakukubali wewe.
Yaani mimi mjomba, yaani wewe mjomba, mimi sio mtu wa yaani kucheza chezea.
Ndiyo.
Yaani ile hati nikwambie tu, nimeijengea uzio fulani hivi. Kama geji fulani vya nondo. Nafikiri nani atakaribia?
Nasema hivi, ndio maana mjomba wangu nakuamini. Ninapokuamini wewe kama mcheza picha, kama ndio kipenzi.
Unajua tena sisi binadamu kila mtu na akili yake. Kwa hiyo nikaona ni vema nifanye hivi kutokana na hali ya sasa hivi jinsi ilivyo. Maisha yanaenda kasi sana. Hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo nikaona bora nifanye hivi hivi nisikutegemee wewe kwa kila kitu.
Basi mimi nakubariki. Hilo ni jambo jema sana.
Okay. Na kingine, vipi huko kwenu kinaendelea nini?
Basi weka tu mipango yako sawa bosi na huyo dalali.
Mm.
Ukiwa tayari nipigie simu, mimi naleta mzigo.
Sasa mjomba, nikuambie kitu kimoja.
Mm.
Wewe upo na kaka yako yule Upinde. Kama tulivyozungumza mwanzo. Kama tulivyozungumza mwanzo, masuala haya kimbunga usimwambie.
Ajui kimbunga, ajui sijui upepo, sijui nini.
Eh.
Hii ngoma mimi na wewe tu.
Eh?
Anaisha hajui mtu yoyote.
Eh?
Basi mjomba limeisha hilo.
Eh?
Mm. Tufanye imekwisha.
Yamekwisha. Basi na mimi nafurahi, najua imekwisha. Bado fedha sasa tu, tupate fedha tujimoe moe tena.
Sa
Jambo langu mimi na wadogo zangu kwa ninavyoona mimi ninavyofuatilia zinaenda vizuri. Ila mambo yakikamilika nitakupa mrejesho.
Ila mwelekeo unaenda vizuri.
Kwa kila kitu kinaenda sawa.
Sawa kabisa.
Hamna chochote kilichobadilika.
Hamna. Na ndio maana hata sina pressure na wewe kwa sasa hivi, kwa sababu vitu vyangu navifuatilia kimya kimya mwenyewe.
Haya sawa, mimi nipo nasubiria.
Poa. Sema wewe umedamshi sana.
Haya, asante, lakini hata umependeza pia.
Tukitoka hapa tunaenda kwenu.
Kumsifia kote unataka tuende kwetu nyumbani.
Sio kila siku unapita kwetu pale unanyata pale. Yaani leo getoni kwako. Twende hapa.
Sio baya, tuondoke.
Shoga yangu vipi? Ndio nimekuja hivi maana yale maneno ulioniambia kwenye simu. Haki ya Mungu sijalizika nayo.
Yaani nashukuru tu kwanza hapo kwa kufika. Kile kitendo cha kupiga simu wewe kuja hapa, mimi nashukuru. Ila mimi mwenzako najuta. Wanasema majuto mjukuu yamenikuta. Najuta Kenzi mimi eh. Unajua najuta?
Hivi Kenzi wewe shoga yangu, si nilikwambia lakini yule dada ni hafai, ni hafai, ni hafai tena. Au sikukwambia?
Sifa tu zilizotuponza. Si unajua sisi tunapenda sifa pale. Mfute jasho, si bosi, si kitu gani? Yale ni maneno maneno yale ya watu yale. Sisi alitubebaje?
Sasa hati itakuwa iko wapi? Maana ile sehemu niliyoweka sio rahisi mtu kuona. Mbona changanyikiwa?
Ila shoga yangu yote tisa. Loveness ofisi amefunga. Ukimpigia simu hapatikani. Shoga yangu navurugwa na mimi na yeye tumejuana tu hivi kimjini mjini. Sijui hata namtafutia wapi namuonea wapi.
Ila wewe ndugu yangu uambiliki. Wewe, bwana wewe sikio la kufa. Kwa sababu nilikwambia mwanzo mpaka mwisho stori za yule dada. Lakini wewe tena kwa kuendekeza hizo sifa mitunzano, itakupeleka wapi ndugu yangu? Au inakusaidia nini? Haya, kila siku enda kutunza kwenye mashughuli ya wenzio. Wewe shughuli za kwako lini? Na hizo pesa unazotoa angalau na wewe urudishiwe hata nusu.
Ila shoga yangu yote tisa. Loveness ofisi amefunga. Ukimpigia simu hapatikani. Shoga yangu navurugwa na mimi na yeye tumejuana tu hivi kimjini mjini. Sijui hata namtafutia wapi namuonea wapi.
Au kaka amechukua. Na dada pia, au dada pia naye amechukua. Maana siku ya tatu simuoni humu ndani. Isiwe amenizunguka. Maana nilimwambia tu hati ninayo mimi, lakini sehemu sikumwambia. Napoteaje?
Hebu kwanza tuanzie hapo kwa huyo Love shoga yangu. Hivyo una akili? Unataka uanze kumpambania na mwenzio hali ya kuwa hata pesa yako wewe bado hujajua unaipata vipi?
Lakini mimi na yeye tulikuwepo wote. Shida yake yeye
Acha kumpambania yeye, kwa yeye angekuwepo na shida angekuwa na wewe leo.
Hayo yote nimekubaliana nayo kwamba nimekosea. Ndio maana mimi nikachukua simu nikakupigia wewe tena uje, kwa sababu najua wewe ni mtu mzima, wewe ni mkubwa kwangu. Najua umeniambia maneno mengi ila haukosi ya akiba. Hebu niambie ambalo neno hata kidogo tu ulisahau kuniambia, ili mradi nipate wazo ya kurudisha pesa za watu. Nadaiwa mwenzako.
Sasa hapa mipango yote imevurugika. Mbaya zaidi, mjomba nilishamhakikishia kuwa hati ninayo mimi. Sio mjomba tu, hadi na mpenzi wangu. Kwa mipango yote imeharibika. Sasa mimi nafanya nini? Nazidi kuchanganyikiwa yani.
Sasa shoga yangu, cha kukushauri sina, cha kukusaidia sina. Ila tu msaada wangu mdogo, miguu yangu. Ukisema twende polisi, wewe mbele, mimi nyuma. Umeona polisi haitoshi, kwa mganga.
Hapo kwa mganga hapo umeongea kitu. Twende kwa huyo mganga. Yes, anajiita mtoto wa mjini, sisi kamaanisha watoto wa kijijini. Acha tumuoneshe watoto wa bushi wanaishi vipi mjini.
Mimi na mganga wangu huyo ni kiboko ninavyokuambia. Ni hatari. Simu ni hii moja. Asubuhi utamuona hapo mlangoni kaleta hela.
Sasa Mbona kuniambia siku zote hizo na kulalamikia? Hata kusema sijui kuna ushauri ungenipa ushauri kama wewe, nafikiri mpaka leo mimi tungekuja kuanza tena hapa kudiscuss.
Kaa chizi. Yaani nikwambie tena ili mimi ya kwangu kunyuma ya feli. Hivi wewe ushaona wapi vizuri vikaliwa na wengi?
Basi sawa. Lini tunaenda?
Wewe tu. Muda wako utakapokuwa tayari niambie, mimi nakuja hapa na kufuata, tunaenda.
Kesho kutwa twende. Huko nauli mimi naye inagharimu shilingi ngapi?
Ah, shoga yangu nauli hata 5,000 haiishi.
Basi mimi nitachukua 5,000. Mimi nawe sina tutosha
nauli. Sio 5,000 tu na chochote kitu, wewe utaenda na nauli tu.
Yaani nauli 5,000. Yale mengine niachie mimi.
Ah, shoga yangu hapo imeisha. Mimi naomba tu niwahi huko nyumbani kwangu. Kama unavyojua tena na majukumu mengine.
Haina shida.
Kesho wewe ukiwa tayari piga simu. Moja tu niko hapa na kufuata tunaenda.
Shoga yangu.
Tayaona ya dunia yana maumivu, yana maumivu. Oh.
Wewe dada umeniroga, umeniweza, umeniweka kwenye kizibo cha soda.
Dogo ni aje?
Ah, fresh blaza.
Ah, nimesikia Rogoma. Nimekukumbuka mdogo wangu.
Kwa nini wewe unanijua?
Yaani mimi mdogo wangu, yaani nimesikia sifa zako.
Mimi ni msanii chipukizi kama unavyoona. Ndo naanza anza hivi.
Ah, okay. Sasa mimi meneja.
Meneja wa kuigiza au wa kuimba?
Hapana, yani nawatoa wasanii wadogo wadogo chipukizi hawa.
Ah. Bro, sasa mimi msanii chipukizi nilikuwa natafuta meneja na mimi.
Basi mdogo wangu sio na shida. Naona wasanii wa singeli hao naona wote mimi ndio meneja wao.
Ah, kumbe.
Eh.
Mume
Vipi?
Poa, naona kule nakutafuta tafuta kumbe umekaa huko.
Ah, unajua mvua hii tuna angalia miwa toka mvua anyeshe. Imekuwa imekomaa.
Na hatujakula muda mrefu.
Wewe upo nyumbani kila siku hauli. Hauna ni ngope ya tu.
Mimi sili mara kwa mara, si unajua? Mwenyewe ukikata unawashwa, alafu migumu hayo majani kumenya.
Hamna. Sasa hivi je, toka nyeshe mvua laini. Kwa hiyo ngoja tufanye hivi basi.
Bora lakini umepata hilo wazo.
Wewe unaniongopea tu kila siku nakula. Nakutaga majani majani ya miwa kila siku.
Wageni tu wakija hapo wanakata wanakula, ila mimi sijala.
Mama wageni tena wageni washamia hapa sababu ya miwa.
Bro, nilikuwa naomba na mimi uni brand na mimi niwe mbali.
Mdogo wangu wewe imeisha. Mimi hapa ndio mwenyewe. Sasa kwa hiyo mdogo wangu, sikia nikwambie.
Ndio.
Hapa mdogo wangu mimi nataka nikutoe.
Ndio.
Lakini hapa inabidi uchangie fomu.
Unamaanisha fomu ya kujiunga?
Eh, yani ya kujiunga, yani unachangia fomu afu sio hela nyingi, hela kidogo tu.
Shilingi ngapi?
50,000 tu mdogo wangu.
Ah, bro, hapa unavyoniona sina hata 100 na wala sina hata akiba. Mimi nilikuwa naomba unisaidie tu kama kijana wako.
Hela yenyewe kidogo 50,000 tu mdogo wangu.
Hata kama bro, mimi sielewi, sina hela.
Sasa nipe 30,000.
Watu tu hao wakija wanakata hapo wanakula.
Watu wapi bwana? Wanakula. Sema leo unajifanya leo. Sema sio mbaya. Unajua leo tupo nyumbani. Una nini leo unajua?
Hamna, si unajua hiyo miwa mijani hiyo inawasha, afu mimi wenyewe kumenya migumu. Kwa hiyo bora hapa ulivyokata unamenya nini? Sio mbaya tu.
Napenda kumenyewa.
Kwani kuna mtu asiyependa vizuri?
Angalia. Lakini sio mbaya, unajua ndo mahaba yanaongezeka. Maana leo ukiwabize sana unaweza ukachukuliwa.
Mnamaanisha nini kusema hivyo?
Wasiwasi akili. He, vipi? Naomba abiria chunga mzigo wako. Sasa ule mzigo vipi?
Mzigo gani?
Si ile hela.
Ushaanza. Chooni hela, dukani hela, nyuma hela, mbele hela. Yaani kila muda tu hela. Tumeanza vizuri hapa. Yaani kumbe umeanza mbali.
Kwa hiyo nachokoniambia wewe nisiulizie langu, si ndio hivyo?
Mimi nani? Mimi nani?
Mke wangu.
Cha kwako?
Changu.
Eh?
Changu.
Kivipi?
Bro, mimi sina hela kweli. Ningekuwa na hela sasa hivi ningetoa.
Kwa hiyo unataka uwe msanii mkubwa au hutaki?
Mimi nataka bro.
Sasa umeona wenzio kina Dogo Pateni, kina Divoice, mimi ndo nimewatoa.
Ah, kumbe.
Eh.
Bro, unanitamanisha. Yaani natamani hela hata nikaibe. Kisa kuja huko tu.
Sasa mdogo wangu sikia. Hili si tambo hili.
Eh, hili tambo.
Ah, hebu lete kwanza. Sasa mdogo wangu sikia. Umeona hii? Wewe niachie hii. Hiyo pesa nitakutolea mimi.
Ah, bro, nitakuamini vipi? Ndo kwanza tumeonana leo.
Kivipi vipi?
Mimi si mkeo?
Mke wangu ndio.
Kama hujui kujibu sasa. Cha kwako, cha kwangu. Mimi hapa nimetumia jasho la mume wangu. Upo?
Umeenda kununua nini?
Hilo swala la kununua wewe inakuhusu nini?
Wewe unaweza ukachukua pesa yangu, umeenda kununua kiatu, umeenda kununua sigilia, umeenda kununua kilemba. Hela yangu umeenda kufanyia upuzi unaotaka wewe. Alafu sasa umechukua bila idhini yangu. Mwenyewe nimekausha kimya. Kwa hiyo mimi navika kimya umesha kama bonge la boya, si ndio hivyo?
Hilo boya umejiita wewe, mimi sijakuita boya.
Ah, na maana ndio unavimaanisha. Hii wiki ngapi mimi nakwambia masuala ya hela, alafu umekwenda umeniambia ngoja bado wiki moja tu hela unaipata. Leo nakuulizia hela, alafu unaniambia oh, sijui nini, ukaenda chooni, ukaenda kufanyaje? Mimi inanihusu nini?
Kwa hiyo hizi kelele zote hela. Wewe kwanza kumiliki hizo hela.
Wewe, sipendi ni unaongea, afu unaongea sawa? Umechukua hela yangu bila idhini yangu. Alafu wewe ndo unazidi kwa mkali na maana unaniweza sana, si ndio hivyo?
Sio kama nakuweza. Mimi si mkeo na cha kwako ni cha kwangu. Kwa hiyo ile pesa ile nimetumia pesa ya mume wangu, jasho la mume wangu. Sijui umenielewa? Na hizi habari hela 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 hela, hizi nyimbo sitaki kuzisikia humu ndani. Ushanisikia?
Hiyo mdogo wangu sio tatizo. Kwa hiyo wewe unataka uwe msanii mkubwa au hutaki?
Mimi nataka.
Kama unataka wewe niamini.
Bro. Yaani moyo wangu naona kama unakataa hivi.
Hapana, mimi nataka nikusaidie wewe mdogo wangu, nao uone, yani usikike kwa kwenye media kama unavyosikika wenzio.
Sawa bwana bro.
Basi ndio hivyo mdogo wangu. Sasa hapo mdogo wangu, wewe endelea kufanya mazoezi.
Ndio.
Umeona eh? Mimi naenda kule kufuatilia mchakato wa fomu. Ndio hivyo mdogo wangu.
Da, sawa bro.
Haina shida. Karibu.
Yes, mpango wangu umetiki sasa. Naenda kuwa msanii mkubwa na mimi. Kushukuru sana ya Mwenyezi Mungu.
Usianze kunichalazia kisa pesa zako.
Kwa maana mimi nakukumbusha langu unanitolea macho. Si ndio hivyo? Yaani wewe, yaani mimi nataka pesa yangu unanitolea macho. Sasa nataka pesa yangu.
Wewe si usubiri.
Usitaki unipanda kichwani.
Yaani hiyo pesa yako kidogo tu. Pesa pesa. Pesa gani? Wewe unakwenda kumiliki pesa?
Mimi ndo nina uchungu wa kutafuta. Wewe utafuti ndio maana unaona ndogo. Kwa hiyo kama unadharau hiyo pesa, mimi nahitaji pesa yangu. Sijui umenielewa? Yaani hapa sina mjadala mwingine. Nishakuvumilia, nishachoka.
Eti pesa, pesa. Kitu kidogo pesa, pesa. Yaani kutumia pesa yako imekuwa kero. Wewe si mkeo, wewe si mume wangu.
Wewe usiniletee habari hizo. Nipe pesa yangu. Nishavumilia na nishakuvumilia. Sio na vikaa kiwe kwa nichukulia mimi bwege. Umeniweza sawa? Nahitaji hela yangu. Sitaki mjadala wowote tena. Nishakuvumilia, nishachoka. Nahitaji hela yangu. Sijui umenielewa? Usinitolee macho. Sina urafiki katika hela.
Hela hela. Nitajamba sasa hivi hapa.
Utajamba? Mimi ndo nitajamba zaidi. Mpuzi wewe. Unaniletea masiala katika hela. Yaani hela unaenda kufanya ujinga wako, afu mimi unakuja kuniletea Kiswahili. Wewe jiangalie.
Wale tulowategemea wangekuwa dira kwenye familia.
Hivi Tausi, mimi ni nani yenu?
leo wamegeuka roho zao, mioyo
Sasa unaniuliza swali ambalo jibu unalo. Wewe ni kaka yetu.
sio ya wema tena.
Ah, kumbe unalijua kwamba mimi ni kaka yenu, si ndio? Sasa kwa nini mnafanya maamuzi ambayo hayaeleweki?
Maamuzi kama yapi?
Yaani nyinyi mmeona swala la kuuza nyumba halitoshi, mnafanya mipango mingine. Leo siku ya tatu, unaweza kaniambia dada yako yuko wapi? Sijamuona hapa.
Mimi sijui. Alafu kaka, kwa nini kila jambo linatokea humu ndani kidole kunionyeshea mimi, kunishtumu mimi? Kwa nini?
Na kushtumu wewe kwa sababu wewe ndio kimbelembele sana. Alafu wewe ndio unamlisha sana sumu dada yako. Haulijui hilo?
Namlisha sumu kivipi yani?
Hivi swala la kuuza nyumba nani kama sio umelianzisha? Si swala sijui ya nini nani kama sio umelianzisha? Nakuuliza tena, dada yako yuko wapi kwa mara ya pili?
Mimi sijui. Kwanza mimi sioni sababu ya kukaa hapa kuumiza kichwa, kumtafuta mtu ambaye ana akili zake timamu. Yule ni mtu mzima, atatembea kwa atarudi.
Hivi una akili wewe? Eti kwa nini tuumize kichwa sijui nini na nini? Hivi unajua kama dunia imeoza sasa hivi? Sasa hivi dunia imeharibika. Akiletwa mzoga hapa, jukumu lote itakuwa kwangu mimi. Au ulijui hilo?
Ukiwa kama kaka mkubwa utalimudu hilo.
Maana wewe mimi nikikukamataga na kupigaga hivyo hivyo kwa sababu wewe unanijibu unavyotaka wewe. Mdomo mrefu kama chuchungi vile. Si ndio eh?
Kaka, sitaki kelele zako. Yule ni mtu mzima. Kama una uchungu sana limekuuma kupotea kwa yule dada, nenda kamtafute. Kuna kituo cha polisi, kuna hospitali, nenda kaulize huko kama umeumia sana. Usinipigie makelele, mambo yangu kibaya kufanya. Sijui umeelewa?
Siombe ukutane na vurugu mechi za kwenye familia zinachosha mwili na roho, zinaumiza moyo. Oh. Sipo stajabu ya dunia tayaona ya dunia yana maumivu, yana maumivu. Oh. Yale usiyotegemea ndo yanakuwa pata maisha yanakuzunguka mchana na usiku, utapata furaha yako wewe. Mshumaa.